Wabunge nchini wameiomba serikali kutekeleza kwa vitendo bajeti inayopitishwa na bunge ikiwemo ya miradi ya maendeleo, ambapo wameshangazwa na kushindwa kufikisha zaidi ya shilingi bilioni 4 katika chuo kikuu cha Sokoine cha SUA cha mjini Morogoro kwa miaka miwili, huku bunge la bajeti likiwa limeshaidhinisha kutolewa kwa fedha hizo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Jimmy Mengele.
Akitoa taarifa kwa kamati ya bunge ya miundombinu iliyotembelea chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA, makamu mkuu wa chuo hicho cha SUA Profesa Gerald Monela amesema mbali na serikali kushindwa kutoa fedha hizo kwa miaka miwili mfululizo, chuo hicho kupitia miradi yake binafsi imeweza kutoa fedha hizo ili kuweza kukamilika kwa miradi mbalimbali ya chuo hicho.
Hatujapokea fedha kwa kipindi kirefu kidogo. Tulipokea fedha tu zile ambazo zinatokana na bilateral agreement kati ya serikali ya Tanzania na serikali za wadau, hasa serikali ya Norway, lakini miradi hiyo imeandikwa na sisi chuo.
Serikali imekwenda wapi? Yaani kwa nini chuo kimeachwa left unattended? Bilioni 4 hata zilizoidhinishwa hata sentano haijaletwa hapa. For 2 years hakuna fedha za maendeleo, hakuna hata OC. Yaani kwa kweli ni kama yatima tu.
Tulitegemea wakati Watanzania hawa wazalendo wamecreate, wamekuwa wabunifu kiasi hicho, serikali ingewapa motivation, lakini inawapa adhabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo halikubaliki.
Kwa upande wake, waziri wa elimu Joyce Ndalichako amesema hakuna mradi wowote ambao umeshindwa kukamilika kutokana na ukosefu wa fedha, huku mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu Peter Serukamba akipongeza chuo cha SUA kwa kuwa wabunifu na kufanya tafiti pamoja na miradi mbalimbali ikiwemo mradi mkubwa unaotarajiwa kuanza wa uuzaji wa gesi ya kaboni kwa nchi nyingine.
Kilichotolewa ni kwa kupitia vyanzo vya ndani vya chuo. Na waheshimiwa wabunge, niseme kwamba vyanzo vya ndani vya chuo ni sehemu ya hela ya serikali. Kwa hiyo tunapokuwa, yani ni kama tu una mifuko miwili, kwamba hela yangu naitoa kwenye mfuko wa kulia au mfuko wa kushoto. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwahakikishie kwamba hakuna mradi wowote ambao umekwama kwa sasa hivi kwa sababu ya mchango wa serikali.
Jambo jema kwa Tanzania kwa sababu wanasema masters ya namna hiyo inatolewa only kwenye chuo chetu cha Sokoine. Na huo ukiangalia tuliwasikiliza waliposema wahadhiri ni matokeo ya ubunifu wao.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.